Niwape mfano mmoja, msikasirike. Mashemeji mtakasirika? Mimi natoka Kilimanjaro. Mimi natoka Kilimanjaro. Ngoja kidogo. Kilimanjaro kuna umasikini kama Usukumani. Kuna umasikini kama eneo lolote la nchi yetu. Sio kwamba Kilimanjaro kuna tofauti kubwa sana, lakini tuna tofauti kidogo. Na tofauti iko hivi. Kwanza, Kilimanjaro hatuna rasilimali kabisa za kulinganisha na nie. Hakuna mkoa una uhaba wa ardhi katika nchi hii kuliko Kilimanjaro. Ardhi hakuna. Huwezi Kilimanjaro ukamkuta kijana wa miaka 40 eti ana eka 2 za ardhi. Hayupo. Wala kijana yoyote ambaye ataingia porini eti akakate pori apate shamba. Hayupo. Kila ardhi ya Kilimanjaro imeshachukuliwa na watu miaka zaidi ya 20, 30, 40 iliyopita. Hakuna ardhi ya bure Kilimanjaro. Moja. Kwa maana hiyo, ardhi kidogo iliyoko Kilimanjaro ndio hiyo hiyo inatumika kulima kahawa, kulima migomba, kulima mahindi, kulima mboga, kuzika, kujenga nyumba. Ukimkuta kijana wa Kilimanjaro ana ardhi robo eka ni wa bahati. Kwa hiyo kule kwetu Kilimanjaro, kijana ukimaliza shule, wazazi wako wanakuita, wakaambia oya Mangi, toka hivyo. Wanakupa nauli, wanakuambia unataka kwenda wapi? Unawaambia nataka kwenda Mwanza. Nauli ya Mwanza shilingi ngapi? Nauli ya Mwanza mzee shilingi 30,000. Unapewa 30,000. Ehe, nifanyeje? Anakuambia utajaza mwenyewe. Wewe nenda Mwanza, hupewi nauli ya kurudi. Nauli ya kurudi utaikuta Mwanza. Nafikia wapi mzee? Wanakuambia utafikia stendi. Unafikia wapi? Unafikia stendi. Ndio sababu mnakuta vijana wa Kichaga kila mahali wanatafuta. Akifikia stendi atauza mshikaki, atapiga viatu rangi, atachemsha supu ya miguu ya ng'ombe, atachemsha supu ya kuku ya miguu ya kuku, ulimradi apate kipato. Ndio vijana vikichaga wanavyopigana, kwa sababu kwetu hatuna ardhi ya kuwapa. Moja. Pili, hatuna madini. Kilimanjaro haina dhahabu, haina almasi, haina tanzanite, haina chuma, haina rubi, haina madini yoyote. Kilimanjaro hakuna ziwa la kuvua, hakuna uvuvi. Kilimanjaro hakuna ufugaji, unakuta Msukuma na ng'ombe 100. Kilimanjaro mwenye utajiri mkubwa na ng'ombe 3. Na hao ng'ombe tunafugia ndani. Yaani ng'ombe hakuna mahali pa kulisha, ukimtoa kula nje anakula shamba la jirani, hapo ni mapanga. Kwa hiyo inabidi mama atoke akatafute majani amletee ng'ombe ndani. Ng'ombe anakaa ndani miaka 10 Kilimanjaro. Matokeo yake ni nini? Ukikuta jamii ambazo hazikubarikiwa kupata rasilimali za asili kama Kilimanjaro, watu wanabidi watafute mbinu za kutoka. Ndio sababu Wamangi unakuta wanasambaa nchi nzima. Huwezi kwenda mahali kokote ukamkosa Mchaga. Ukimkosa Mchaga, jua hapo hapafai kuishi, ondoka. Lakini Wasukuma mmepewa kila kitu, na ndio sababu mmefunga ndoa na Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaambie upande wa pili wa shilingi, kwa sababu Kilimanjaro wanajitambua, tunawekeza Kilimanjaro kwenye elimu. Siri ya Kilimanjaro ya kwanza ni elimu. Wakati nchi hii inazungumza sekondari za kata, Kilimanjaro tunazungumza sekondari za vijiji. Wakati nchi nzima inazungumza kidato na cha 4, cha 5 na 6 kwenye jimbo moja, Kilimanjaro kila kata inajitahidi kujenga kidato cha 5 na 6. Vijana wetu hatuna urithi, hatuna dhahabu ya kuwapa, hatuna ng'ombe za kuwapa, hatuna ardhi ya kuwapa, hatuna uvuvi wa kuvua, hatuna madini. Kitu pekee tunaweza kuwapa ni elimu, alafu unawaambia mtawanyike. Na kweli wakitawanyika wanakusanya. Huo ndio ukweli. Na CCM wanajua. Na ndio sababu kwa udogo wa Kilimanjaro Huwezi kwenda Kilimanjaro leo ukakuta kijiji hakina maji safi na salama. Vijiji vyote vina maji safi na salama. Mimi nimekuwa mbunge wa Hai miaka 15 na vijiji 78. Hakuna kijiji kisichokuwa na maji safi na salama ya bomba, wala sio ya visima. Hatujui maji ya visima sisi. Kilimanjaro hakuna kijiji hakina umeme, hakipo. Hakuna kata isiyofikika kwa barabara ya lami. Katika shule za sekondari jimbo langu mimi nilikuwa nina kata 17, nina shule za sekondari 42. Vijiji vina shule mbili tatu, lakini zaidi ya yote hayo tumeikataa CCM. Kama kuna mkoa CCM inapata shida ni mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu tunasema kama sio CCM tungekuwa tumeendelea kama mataifa ya nje. Ninyi huku mnasema ndoo tabu, mnafunga ndoa na majamaa haya, yatazidi kuwatandika kila siku. Namalizia hotuba yangu. Nimesema mtanisamehe shemeji zangu, niwatanie kidogo leo. Niwaambie shemeji yenu, shemeji yangu alikuja Kilimanjaro akaoa kwetu kwa sababu aliona kwamba huku angalau afadhali. Kama kuna watu wametutesa ni CCM. Yaani siasa ni maisha yetu. Ukiangalia Nyarugusu hii, Geita yote, ukienda Mara, ukienda ukanda wote wenye madini na watu wengi, unaangalia vijana hivi unajiuliza, hivi hawa vijana wote hawa wote wanachimba madini, wamepewa elimu gani? Wataweza vipi kutoka Nyarugusu kwenye madini wakatawanyika, wakaenda Songea, wakaenda Mbeya, wakaenda Iringa, wakaenda Nairobi, wakaenda Kigali, wakaenda Kampala, wakaenda South Africa, wakashindana na vijana wenzao wa dunia? Tumetoa elimu ya hovyo kwa vijana wetu. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao hawaajiriki, tuna watu wengi wanashindwa kujitegemea, wanabaki kusubiri msaada. Serikali saidia, serikali saidia. Ndugu zangu wa mkoa wa Geita, haya mambo hakukusudia Mungu. Watawala wetu wa leo hawana mpango na maisha yenu. Tuna wajibu wa kuondoa ukiritimba wa chama kimoja.